Kuna watu ambao huwa wanapata changamoto sana linapofika swala la kusamehe, kwa maana ya kwamba wanapata wasiwasi ama kujiuliza uliza kwamba inawezekanaje kusamehe jambo hili. Labda pengine ni jambo ambalo ni kubwa, ni jambo ngumu, ni jambo ambalo labda linaleta mashaka sana kwenye maisha yake. Na wakati mwingine ni mambo ambayo hata akijiuliza anawezaje kusamehe haoni kama kuna sababu ya yeye kusamehe, ya kwamba ni mambo mazito. Lakini leo niko hapa kukuambia habari hii. Kusamehe ni gharama. Kusamehe ni gharama. Hakuna wakati ambao utasamehe kwa sababu kusamehe ni rahisi. Kuna gharama ambayo utaingia ili uweze kusamehe. Kuna gharama ambayo unaingia ili uweze kusamehe. Kuna gharama ambayo unalipa wakati unasamehe. Kusamehe ni gharama. Sio jambo ambalo linakuja kwa wepesi wepesi tu. Na ndio maana mtu anayesamehe ni wa kumheshimu sana, kwa sababu kuna gharama anailipa ili aweze kusamehe. Sio jambo linalokuja kwa sababu ni rahisi kufanyika. Ninachotaka kukufundisha hapa ni kitu gani? Usishangae wakati unapofika mahali unataka kusamehe, lakini kila ukitazama unaona ni jambo ligumu. Kila ukitazama unaona ni gharama kubwa. Unaona yani inawezekanaje katikati ya aibu alionisababishia niweze kumsamehe? Unaangalia katikati ya heshima alionivunjia nawezaje kumsamehe? Katikati ya maumivu alionisababishia nawezaje kusamehe? Katikati ya ukatili alionifanya dhidi yangu nawezaje kumsamehe? Nikwambie tu, kusamehe ni gharama. Kuna gharama unayolipa kufika mahali pa kusamehe. Kuna gharama utakaoingia kufika mahali unasamehe. Kuna wakati utasamehe baada ya maumivu makubwa. Kuna wakati utasamehe baada ya kuwa na sleepless nights. Umelala, umeshindwa kulala kwa kipindi kirefu, ukihangaika na moyo wako, ukihangaika na kile kilichoumiza moyo wako. Sleepless nights. Kuna wakati utasamehe baada ya aibu kubwa kukupata. Umelipa gharama ya aibu. Mtu amekuaibisha kiasi kwamba hauna tena heshima. Heshima yako imeharibiwa, umechafuliwa. Lakini ndo price, ndo gharama unayoilipa ili uweze kusamehe. Kusamehe sio kitu rahisi. Kusamehe kuna gharimu. Kuna wakati utasamehe ukiwa umepoteza kazi yako, na umepoteza kabisa kazi, umepoteza fedha, umepoteza nafasi fulani, umepoteza watu fulani, lakini ndio unasamehe. Kwa sababu gani? Kusamehe ni gharama. Kusamehe hakuji kirahisi rahisi. Ndio maana sio kila mtu anayekuwa tayari kusamehe. Kwa sababu gani? Kusamehe kuna gharama, kunahitaji mtu ambaye yupo tayari kulipa gharama. Hausamehi tu kwa sababu ni rahisi. Ukishaona unaanza kujiuliza habari ya kusamehe, alafu unatafuta gharama rahisi, unatafuta urahisi, hutasamehe. Kwa sababu kusamehe ni gharama. Inagharimu kusamehe, inagharimu kumsamehe mtu. Na ndio maana mtu akikusamehe umheshimu sana mtu huyu. Pokea, kwa sababu kuna sehemu amekuwa tayari kulipa gharama. Kusamehe ni gharama. Na iko mifano hata kwenye Biblia ya namna ambavyo watu waliweza kusamehe, namna ambavyo watu ama waliweza kulipa gharama. Uchukulia mfano mzuri, Mungu. Ili Mungu aweze kupata msamaha wa mwanadamu, ilimgharimu maisha ya mtoto wake, ilimgharimu mtoto wake. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Ilimgharimu Mungu kumtoa mwana wake wa pekee Yesu, ili iwe gharama ya msamaha wa watoto wake wanadamu.
Kuna gharama kwenye kusamehe. Ilimgharimu Mungu mtoto wake. Ilimgharimu Yesu maisha yake. Ilimgharimu Yesu maisha yake. Yaani ilibidi kwanza Yesu atoe maisha yake ili sasa wewe usamehewe, ili mimi nisamehewe. Wewe hujatoa maisha yako bado. Bado hujafika mahali ambapo umemtoa mtoto wako. Pengine inawezekana labda amekufa, inawezekana, lakini haukumtoa. Na hata kama imekuwa hivyo, ndo gharama. Ninachomaanisha ni nini? Msamaha una gharama. Msamaha sio kitu cha bei rahisi, sio kitu kirahisi rahisi, sio kitu ambacho kinatoka tu kwa sababu kinatoka kwa urahisi. Kuna gharama. Wakati wote inapofika kwenye maisha yako unataka kusamehe, wakati wote inapofika kwenye maisha yako unataka kusamehe, kuna gharama utalipa, kuna gharama itakutoka. Kwa sababu gani? Msamaha unatolewa kwa gharama. Sasa hii gharama sio anayelipa ni yule aliyekukosea, ni wewe uliyekosewa. Wewe ndio unailipa hii gharama. Unalipa maumivu, unalipa uchungu, unalipa muda. Kuna wakati utasamehe baada ya muda mrefu wa kupitishwa kwenye mchakato. Unapita kwenye mchakato wenye maumivu, wenye tabu, wenye mahangaiko, lakini unaendelea kupita mpaka inafika mahali ambapo kweli kabisa umesamehe, mpaka inafika mahali ambapo kweli kabisa umeachilia, mpaka inafika mahali ambapo kweli kabisa ndani yako kuna amani. Lakini kutoka pale ulipoumizwa mpaka kufika hapo ambapo umesamehe, katikati umepitia vitu vingi sana, unalipa gharama. Zipo nyakati utasema nimesamehe, na kabisa ukawa very bold, yani ukawa una ujasiri kabisa kwamba nimesamehe. Ukiamka kesho asubuhi ni kama hujawahi kusamehe, ni kama hujawahi kuachilia. Una maumivu, una uchungu vile vile, yani ni kama ndo imetokea leo, lakini unasimama tena, sawa, mimi nimeamua kusamehe, mimi nimesamehe. Maana yake ni nini? Unaamua kuendelea na mchakato, unaendelea kulipa gharama. Msamaha una gharama, msamaha una gharama. Utapitia maumivu, utapitia kuchekwa, utapitia kudharaulika. Kwa sababu gani? Umekubali kulipa gharama za msamaha. Watu watakushangaa, unawezaje kusamehe katika mazingira haya? Unawezaje kusamehe katikati ya maumivu haya? Unawezaje? Unawezaje kumsamehe huyu ambaye amekutendea hiki? Mbona amekutendea jambo baya? Mbona amekutendea jambo gumu? Mbona amekuumiza sana? Mbona amekuaibisha? Unawezaje kumsamehe? Una akili wewe? Uko sawa sawa kichwani? Lakini nataka nikwambie, hiyo ndo gharama. Hiyo ndo gharama unalipa. Msamaha una gharama, na unahitaji watu ambao wapo tayari kulipa gharama. Ni lazima ufahamu hili na ni lazima utembee kwenye ukweli huo. Msamaha una gharama. Hautasamehe kwa sababu ni rahisi kusamehe. Hautasamehe kwa sababu ni rahisi kusamehe. Utasamehe kwa sababu kuna gharama umeilipa. Kuna gharama umekubali kuilipa. Kuna gharama ambayo hata sasa unailipa. Kuna watu wametukosea kwenye maisha yetu, mpaka leo tunajaribu kukaa sawa sawa. Mpaka leo unajaribu kutengeneza. Ni gharama. Unamsamehe mtu lakini umeachilia ile pesa. Ni gharama. Unasamehe lakini jina lako limechafuliwa. Ni gharama. Ni gharama. Unasamehe lakini unabadilisha hadi prayer points zako, unarudi kumwomba Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, Mungu niponye. Ni gharama unalipa. Ponya moyo wangu Baba. Ni gharama unalipa.
Msamaha haujawahi kuwa bei rahisi kwako wewe. Mimi sizungumzii upande wa yule ambaye amekosewa. Nazungumza na wewe ambaye moyo wako umejeruhika, nazungumza na wewe ambaye umeumizwa, nazungumza na wewe ambaye hata sasa unahangaika. Siri ni hii: ukishindwa kulipa gharama za kusamehe, utalipa gharama za kutokusamehe. Narudia tena, unaposhindwa kulipa gharama ya kusamehe, utalipa gharama ya kutokusamehe. Na bahati mbaya sana ni kwamba pamoja na kwamba kusamehe ni gharama, kutokusamehe ni gharama kubwa maradufu. Kusamehe kuna gharimu kidogo ukilinganisha na kutokusamehe. Kwa hiyo hauwezi kukwepa, hauwezi kukwepa. Unachofanya ni kuangalia ni gharama ipi unaweza ukaibeba. Kwa hiyo ninachokuambia hapa ni nini? Hata kama unaona ni gharama kubwa kusamehe, hata kama wakati ukitazama unaona ni hali ngumu na inakugharimu sana, hujui kutokusamehe. Ni afadhali uilipe hiyo gharama, kwa sababu kutokusamehe kuna gharimu zaidi. Utalipa gharama ya maumivu, utalipa gharama za kuendelea kubeba uchungu, utalipa gharama za kuendelea kubeba chuki kwenye maisha yako. Tena ni gharama ambazo zinawezekana zikawa endelevu. Kwa sababu gani? Umeogopa kulipa gharama ya kusamehe. Sasa umeogopa aibu ya kitambo hiki kifupi, umeogopa kutokuheshimiwa na kudharaulika kwa kitambo kifupi, ukaamua ngoja ning'ang'anie, ngoja nimshikilie, alichonitendea ni kibaya, siwezi kumwachilia, siwezi kumwachilia, siwezi kuachilia, ameniumiza sana, hapana, mpaka arudi kuniomba msamaha. Gharama yake ni kubwa maradufu. Kuna watu maisha yao yalikwama, na pengine nazungumza na wewe hivi sasa. Kwa sababu gani? Ulishindwa kusamehe miaka 3 iliyopita, ulishindwa kusamehe miaka 10 iliyopita, mpaka leo uko hapa. Mpaka leo kuna vitu vimekwama kwenye maisha yako, kuna vitu haviendelei kwenye maisha yako kwa sababu uliogopa kulipa gharama siku ile, uliogopa kulipa gharama mwaka ule, uliogopa kulipa gharama ule wakati ili usamehe. Ulifikiri ukiendelea kumshikilia inakufaidisha sana, ulifikiri kuendelea kumshikilia ndio njia sahihi. Ndio maana mpaka leo huna furaha, ndio maana mpaka leo huna amani, ndio maana mpaka leo haujasonga mbele, ndio maana mpaka leo ameendelea kukuumiza, ameendelea kukushikilia, ameendelea kujeruhi moyo wako akiwa mbali, ameendelea kuutoboa toboa moyo wako, nafsi yako akiwa mbali. Imepita muda gani? Umeendelea kutembea kwenye gharama ya kutokusamehe. Kusamehe ni gharama, lakini kutokusamehe ni gharama maradufu. Kuna mtu anaumwa ugonjwa, lakini ni ugonjwa unaokuja kwa sababu ameshindwa kusamehe. Kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana vidonda vya tumbo, lakini kuna mtu ambaye ana kansa. Kansa iliyotokana na nini? Kuna mtu mmoja alimuumiza miaka 2 3 iliyopita, ikamsababishia stress, ikasababisha msongo wa mawazo. Matokeo yake ni nini? Vidonda vya tumbo vimemletea kansa ya utumbo. Kuna gharama ya kutokusamehe. Kuna mtu ameshindwa kupata mtoto, sio kwa sababu nyingine yote, kwa sababu alishindwa kusamehe wakati ule. Kuna ambaye amekosa ndoa, sio kwa sababu hakupaswa kuwa kwenye ndoa, ni kwa sababu alishindwa kusamehe. Anahangaika mpaka sasa. Kwa sababu gani? Kuna gharama ya kusamehe na kuna gharama ya kutokusamehe. Nikuhakikishie, haijalishi unaona ni gharama kubwa kiasi gani kusamehe, hiyo ni gharama ndogo ukilinganisha na kutokusamehe. Amua kuwa tayari kulipa gharama ya kusamehe. Amua kusamehe. Kuna wakati lazima ukubali kulipa gharama.
Wanakudharau kwenye hiyo ofisi, nyenyekea, kwa sababu kuna siku ya kulipa gharama na kuna siku ya kuwa tayari kupokea matokeo ya gharama uliolipa. Samehe. Samehe kwa sababu unahitaji kuwa na hatima njema. Lipa gharama sasa, kwa sababu usipolipa gharama ya kusamehe, hatima yako itabadilika na haitakuwa salama. Hiyo ni gharama kubwa zaidi. Amua kusamehe kwa sababu ya watoto wako. Unaposhindwa kusamehe kwa sababu ya watoto wako, kuna siku utalipa gharama za kutokusamehe kwa wale watoto kuharibikiwa maisha yao. Zipo shuhuda nimekutana nazo za mama mmoja ambaye alishindwa kumsamehe mume wake. Matokeo yake ametembea na uchungu mpaka mtoto wake naye kaolewa. Alafu unajua kilichotokea? Anaambukiza maumivu yale ya kuumizwa na mume wake kwa mtoto wake. Mtoto wake anaingia kwenye ndoa akiwa na maumivu ambayo amepewa na mama yake. Ni gharama, ni gharama unalipa. Kuwa tayari kulipa gharama, kwa sababu msamaha sio rahisi. Ingekuwa ni rahisi, Mungu angesamehe tu pale pale Eden. Angalia mchakato wote ambao Mungu alikubali dunia ipitie, mwanadamu apitie mpaka Yesu anakuja. Ni gharama, ni gharama. Angalia gharama ambayo Mungu alilipa kwa kumtoa mtoto wake, kumshusha Yesu. Yaani Yesu akaacha utukufu wote, akaacha enzi zote, akaacha mamlaka yote, alilipa gharama. Ili nini? Ili mimi na wewe tusamehe. Kusamehe ni gharama, hakuji kirahisi rahisi. Kuna sehemu ya gharama itatoka kwako. Unapomsamehe mtu, sio kwa sababu ni rahisi, ni kwa sababu umekuwa tayari kulipa gharama. Hausamehi kwa sababu ni rahisi. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kitu gani? Inapofika mahali unahitaji kusamehe, usianze kutazama options rahisi, usianze kutazama namna rahisi ya kufanya msamaha, namna rahisi. Kwa sababu gani? Kusamehe ni gharama. Hakuna mtu atakuumiza alafu ukaona tu ni rahisi kusamehe. Wakati wote unapofika kwa nafasi ya kusamehe, utakuta kuna ugumu. Kwa sababu gani? Kuna kulazimu ulipe gharama. Hausamehi kwa sababu yule mtu aliyekukosea ameomba msamaha, kwa sababu kuna wengine watakuumiza na hawataomba msamaha. Unasamehe kwa sababu wewe ndani yako umekuwa tayari kulipa gharama bila kujali yule aliyekukosea amefanya nini. Ndio maana unakuwa tayari kuitafuta amani yako, unalipa gharama ya amani yako, unalipa gharama ya furaha yako, unalipa gharama ya ushindi wako, unalipa gharama. Unataka kuwa na amani, lipa gharama. Unataka kuwa na furaha, lipa gharama. Unataka unyanyuke kutoka kwenye hao matope uliokuwepo kwa muda mrefu, lipa gharama. Unataka kusonga mbele baada ya kukwama kwa muda mrefu, lipa gharama. Hiyo gharama iko kwenye nini? Kwenye kusamehe. Samehe yaliyopita, imeshatokea, huwezi kubadili chochote, ni gharama hiyo. Kukubaliana na ukweli ya kwamba siwezi kubadili kilichotokea ni gharama. Kukubaliana na ukweli ya kwamba sipaswi kuendelea kuishi kwenye matumaini ya kwamba kilichotokea hakijatokea, hiyo ni gharama. Sio jambo dogo, sio jambo rahisi, ni gharama. Ni gharama. Ni lazima ukubali kulipa gharama. Gharama ya nini? Gharama ya kusamehe. Gharama ya nini? Gharama ya kuachilia. Gharama ya nini? Gharama ya kupenda tena. Gharama ya nini? Gharama ya kuanza upya tena. Gharama ya nini? Gharama ya kutengeneza jina lako tena. Gharama ya nini? Gharama ya kutengeneza maisha yako kwa upya. Lipa gharama. Lipa gharama. Msamaha ni gharama. Kama ilimgharimu Yesu maisha yake, huna unachoweza kufanya kingine, lipa gharama. Kama ilimgharimu Yesu uhai wake, lipa gharama. Lipa gharama. Lipa gharama kutoka kwenye hiyo hali mbaya ulionayo. Kitu chochote kizuri kina gharama, na msamaha ni mzuri, ndio maana unapaswa kulipa gharama kuweza kutoa. Unapaswa kulipa gharama kuweza kuwa na maisha ya msamaha. Lipa gharama. Lipa gharama.
Usiache tu iwe hivi hivi. Usitafute urahisi, usitafute bei rahisi, kwa sababu cheap is expensive. Yes, cheap is expensive. Na msamaha una gharama. Yaani msamaha uliomtoa Mungu kutoka mbinguni akashuka kwa ajili ya msamaha, ninakuhakikishia kama yeye ndo mwanzilishi wa msamaha, na yeye mwanzilishi wa msamaha ameonyesha gharama ilipo kwenye msamaha, hauna namna. Ni lazima ulipe gharama, ni lazima uachilie, ni lazima uondoe maumivu kutoka ndani yako kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote. Ikibidi kulia ili usamehe, lia. Ikibidi usilale ili usamehe, usilale. Ikibidi upige yowe ili usamehe, piga yowe. Nini ninachokuambia? Fanya lolote unalopaswa kufanya, fanya lolote lililopo ndani ya uwezo wako mpaka ifike mahali ambapo utasamehe. Ndio, kwa sababu kusamehe ni gharama, na hiyo gharama pamoja na kwamba inaonekana ni kubwa, kutokusamehe ni gharama zaidi. Narudia tena, ninafahamu watu waliokufa kwa sababu ya kutokusamehe, magonjwa. Kuna ambao sasa hivi wanahangaika na msongo wa mawazo, afya ya akili yao haiko sawa. Kwa sababu gani? Wameshindwa kusamehe, wamebadilika. Kutokusamehe ni gharama. Kuna watu waliobadilishwa tabia zao kwa kutokusamehe. Kusamehe ni gharama, kutokusamehe ni gharama zaidi. Mtu alikuwa na tabia nzuri, alikuwa mwanaume mzuri, lakini kwa sababu alishindwa kusamehe, amebadilishwa, amekuwa player, analala na kila mtu, analala na kila mwanamke, hajali tena. Kwa sababu gani? Kutokusamehe ni gharama, kusamehe ni gharama. Unaposhindwa kulipa gharama ya huku, umekubali kulipa ya upande wa pili. Dada alikuwa dada mzuri kabisa, ana tabia nzuri, lakini kwa kushindwa kusamehe, kwa kutokuwa tayari kulipa gharama za kusamehe, amebadilishwa hadi tabia zake, amebadilishwa hadi mwenendo wake. Kuna mtu alikuwa ni mtu mwema kabisa, sio katili, lakini kwa kutokusamehe, kwa kushindwa kulipa gharama ya kusamehe, amekuwa kama mnyama. Ni nini ninachokisema hapa? Kusamehe ni gharama. Kuwa tayari kulipa gharama ya msamaha, kwa sababu unaposhindwa kulipa gharama ya msamaha, utalipa gharama za kutokusamehe. Hauwezi ukabaki katikati. Upo duniani na duniani wanadamu wanaumiza. Upo duniani na duniani wanadamu wanakosea. Upo duniani na wanadamu wanaoishi duniani wanaumizana. Kwa sababu hiyo, kila siku utaumizwa, kuna uwezekano huo. Kwa lazima ujifunze kuwa tayari kulipa gharama kila siku. Ni lazima ujifunze kulipa gharama kila siku. Gharama gani? Za kusamehe. Kwa sababu haiwezekani ukawa katikati. Umeshindwa ya kusamehe, utalipa ya kutokusamehe. Kwa lazima ujifunze hili. Na usitafute bei rahisi, usitafute uwezekano mrahisi. Kuwa tayari kulipa gharama. Kuwa tayari. Nisikilize, kuna wakati utasamehe, lakini usiendelee kubaki kwenye hiyo kazi. Hiyo ni gharama. Kuna wakati itakulazimu kusamehe na uvunje uhusiano ulionao. Hiyo ni gharama. Kama inabidi uvunje uhusiano ili usamehe, vunja. Kama inabidi uondoke, uiache hiyo kazi ili usamehe, ondoka. Unachopaswa ni ujue kwamba kuna gharama na uwe tayari kulipa gharama. Kama inabidi usamehe kwa kupoteza hiyo biashara, ipoteze. Kwa sababu gani? Moyo wako una uhitaji wa msamaha kuliko hiyo biashara. Moyo wako una uhitaji wa msamaha kuliko huyo mume au huyo mke ama huyo boyfriend au huyo girlfriend. Moyo wako unahitaji wa uhusiano, una uhitaji wa msamaha kuliko uhusiano wako. Huyo rafiki, kama ikibidi kumpoteza ili usamehe, mpoteze. Kwa sababu gani?
Msamaha ni muhimu kuliko. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu msamaha unalinda moyo wako. Kuna chemchemu zaidi ya moja ambayo chanzo chake ni moyo. Kwa hiyo lazima uulinde moyo wako ili uzilinde na zile chemchemu. Unalinda moyo wako ili ulinde afya yako. Unalinda moyo wako ili ulinde ibada yako na Mungu, namna unavyohusiana na Mungu, namna unavyohusiana na watu wengine. Unalinda moyo wako. Kwa hiyo kuwa tayari kulipa gharama. Kuwa tayari kulipa gharama. Gharama gani? Gharama za kusamehe. Ukishindwa utalipa gharama za kutokusamehe, na huwa hazichagui wala hazijibisha hodi wala hazikuombi uzilipe. Utajikuta wewe ni mgonjwa, utajikuta kuna mambo hayako sawa, utajikuta kuna tabia ambazo hukuwa nazo kabla, utajikuta kuna namna ulipokuwa unatazama wakati ule na unavyotazama sasa sio sawa. Kuna aina ya misimamo itaingia kwenye maisha yako ambao hata wewe mwenyewe huelewi imekujaje kujaje. Kwa sababu gani? Uliogopa ama ulishindwa kulipa gharama za kusamehe. Matokeo yake ni nini? Sasa unalipa gharama za kutokusamehe. Bahati mbaya sana, gharama za kusamehe ni maamuzi yako. Gharama za kutokusamehe, hata kama hujachagua, utajikuta tayari unafanya. Kwa hiyo ni either uamue kulipa gharama ya msamaha kwa kupenda kwako, ama kwa kutokupenda ulipe gharama za kutokusamehe. Sijui kama umenisikia. Ni ama ulipe kwa kutaka kwako gharama ya kusamehe, ama ulipe gharama za kutokusamehe kwa kutokutaka kwako, kwa kutokuchagua kwako. Amua sasa kulipa gharama ya msamaha. Amua sasa kuwa tayari kulipa gharama ya msamaha. Samehe kwa sababu upo tayari kulipa gharama. Samehe kwa sababu unauhitaji sana huu msamaha. Samehe kwa sababu unahitaji sana kuponya moyo wako. Samehe kwa sababu unaupenda zaidi moyo wako kuliko maumivu. Unaupenda moyo wako kuliko hasira. Unapenda moyo wako kuliko chuki. Unapenda moyo wako kuliko maumivu uliosababishiwa na mtu yule. Unaupenda moyo wako kuliko uharibifu unaoletwa na chuki. Unaupenda moyo wako kuliko uharibifu unaoletwa na hasira na ghadhabu. Unaupenda moyo wako kuliko kisasi. Kwa sababu unaupenda moyo wako, kuwa tayari kuilipa gharama.